Like na subscribe YouTube channel yetu ya The Dodoma Post.
Moja.
VVIP 100,000.
VVVIP 100,000 na za mwaliko maalum. Baada ya kuambiwa anakuja rais, kuna baadhi ya watu pale hawajakaa VVVIP. Hata Azim Dewji unayemjua wewe, tulikaa naye VIPA, hakuruhusiwa kukaa pale. Sasa ni Mo kitendo alichokifanya, amelaumu watu sio. Amelaumu watu sio. Baada ya kupata taarifa kwa mgeni rasmi atakuwa rais, wale wana utaratibu wao, watu wa protocol, sio watu wote watakaa pale. We Mo njoo kae, lakini huwezi kumleta mtoto wako hapa. Na pale kukaa kuna aina ya dress code. Ukivaa kaptula hauruhusiwi kukaa pale, lazima umevaa nguo ya heshima, suruali, tracksuit, jeans, lakini iwe ndefu. Kwa mwanaume, kwa mwanamke lazima umejistiri. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walikuwa hawezi kukaa pale kwa sababu aina mbili. Kwanza, umri wako na sehemu ambayo unakwenda kukaa. Kwa hiyo wewe Mo kuanza kulalamika kuhusu mtoto wako kunyimwa tiketi ni kosa. Alafu tena huwezi kumlalamikia mtu kama Salim Try Again. Toka lini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akadili na tiketi? Yaani toka lini? Toka Simba imeanza kuumbwa mpaka leo Salim hajawahi kujishirikisha na kusimamia tiketi hata siku moja. Mimi mwenyewe kuna muda nilikuwa namuomba yeye, akamwambia Mwijaku unanikosea. Sijawahi kuhusika na tiketi. Anayehusika na tiketi ni CEO. CEO ndo anahusika na tiketi, sio Salim Try Again wala sijui mwenyekiti Mangungu. Bora Mangungu kwa sababu anakuwa na tiketi za ofa za wanachama, lakini sio CEO. Mimi nimwambie Mo ana kitu anataka sisi kwa mashabiki wa Simba tukiseme, naomba anyamaze. Tupo wakati mzuri. Juzi alianza chokochoko. Oh, nimetoa bilioni 3 kufanikisha usajili. Hiyo bilioni 3 zote kazitoa yeye. Tulimsikia Ahmed Ally akizungumza pale, anamshukuru Salim Try Again na Mo ambao wamefanikisha usajili. Anasemaje hela zote katoa yeye? Asituchokoze. Tupo tuna furaha, timu tumepata, tumetulia na tunaelekea kwenda kumfunga mtani. Asianze kutuingizia ingizia maneno, atatukwaza.
Usnabuli wavuvi wako.